Innal ladhina kafaru, Mwenyezi Mungu hapo anawataja sasa walio miongoni mwa ahli alkitab. Aya za juu hapo walikuwa wanatajwa walioamini miongoni mwa ahli alkitab, na tukasema huu ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika maneno. Subhanallah, Qur'ani inatufundisha mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo tunafundishwa hapa na Qur'ani ni kwamba i'dilu fi qawlikum wa fi amalikum, msiwe waadilifu tu katika vitendo, mwe waadilifu pia katika maneno. Vipi kuwa mwadilifu katika maneno? Makafiri wa Maka walipokuwa wanafanya machafu, wakamwambia Mtume, hivi tunavyofanya tumewakuta wazee wetu wanafanya, kwa hiyo tumerithi zaidi ya wazee wetu, wallahu amarana biha, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye hivi. Wametaja mambo mawili, tumewakuta wazee wetu hizi shirki na mambo mengine wanafanya, kama ni shirki kama nini, lakini tumezirithi na Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Kwa hiyo sisi tunafata wazee wetu, tunafata na Mungu. Ikaja comment kutoka kwa Allah, taaliq ya suala lao hili. Lakini masala walioyasema ni mawili, tumewapata wazee wetu na Mungu ametuamrisha. Allah akakomenti juu ya jambo moja tu, waambie hao Mwenyezi Mungu haamrishi maovu na machafu. Mmoja akalinyamazia lile la kuwakuta wazee wao, Allah hakukomenti juu ya, kwa sababu ni kweli waliwakuta wazee wao, lakini lile kwamba Mungu ametuamrisha, Mungu akakomenti juu ya Allahu la ya'muru bil fahsha, waambie Allah qattu qattu haamrishi machafu. La kuwakuta wazee wao ni kweli, japo wanafanya maasi, lakini wamewakuta. Hii ni uadilifu katika kuzungumza. Hakusema ni waongo hao, hawakuta wazee wao wala Mungu haamrishi. Wazee wao wamewakuta kweli. Sasa mtu kama ana sifa nzuri na nyingine mbaya zimejitokeza, hata katika kumzungumza, usiseme bwana hafai chochote, hafai pesa mbili, hana chembe ya uzuri. Huo si uadilifu katika kuzungumza. So yule bwana si mtu mzuri kwa tabia kadha kadha kadha, lakini kwa upande mwingine yule ndo atulutilia kadha, alotufanyia kadha, unaona mji wetu huu na vitu kama hivyo. Taja na baadhi ya sifa zake nzuri. Ndio maana Mtume akasema la yafruku mu'minun mu'mina, Muislamu hamwachi moja kwa moja wala hamtukani moja kwa moja Muislamu mwenzake. In kariha minha khuluq radhiya minha al-ukhra, kama kuna baadhi ya tabia anazichukia kutoka kwake, lakini ziko nyingine anazipenda. Kwa hiyo atizame zaidi zile zenye kupendeza. Akitizama zaidi zenye kuchukiza, hatokuwa na rafiki wala hatokuwa na ndugu, kwa sababu kila mmoja ana mapungufu yake. Naam. Kwa hiyo Allah amezungumzia Mayahudi kwamba wamo miongoni mwao waumini, ndio akasema laisu sawaa. Itizame aya ya juu hapo, laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi anaa al-layli wa hum yasjudun. Wapo wanaosali, wapo wanaotoa zaka, wapo wanaosoma Qur'an, wapo wanaosimama usiku, wapo wema, yu'minuna billah, wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, wanaiamini na siku ya mwisho, wayamuruna bil ma'ruf, ni Mayahudi hao, wapo wanaoamrisha mema, wayanhauna 'anil munkari wayusari'una fil khairat, na machafu wanakataza na mema wanayakimbilia. Wa ulaika min as-salihin, na hao ni katika wema. Wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin, na kheri zozote wazitendazo hao hawatonyimwa thawabu zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa wacha Mungu. Ni amali gani mcha Mungu ataifanya ina ucha Mungu haina, anaijua ni Allah. Sisi hatuwezi kumhukumu mtu juu ya amali yake. Ndio maana nikasema huwezi kumwambia mtu fulani hana sala. Unajuaje? Kwa sababu gani hana sala? Au mwingine sema bwana yule anasali bure tu, anasali bure, wewe ndio mwenye kutoa thawabu au madhambi? Anajijua mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu ndo mjuzi. Acha sisi tuhukumu tunachokiona, tusichokiona tusikitilie hukumu ndani yake. Makosa makubwa sana. Naam. Baada ya kuwataja hao, akawataja sasa makafiri wao ahli alkitab na wanafiki wao. Innal ladhina kafaru, Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hakika waliokufuru. Na hii aya japokuwa inawataja ahlul kitab makafiri wao, lakini ni am maana yake imegeneralize makafiri wote wote wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana nini hao? Lan tughniya anhum amwaluhum, haitowanufaisha kichochote mali yao, haitowafaa mali yao, wala auladuhum, wala hawatowafaa watoto wao. Hivi vitu Allah amevitaja kwa sababu mtu akiwa navyo katika dunia ndo madhannatu khair, anaona kwamba mimi Mungu ananipenda sana. Nini? Na mali. Na kitu kingine, alhamdulillah, watoto hao. Asiyekuwa na utajiri wa hela anaringa kwa sababu ana utajiri wa familia na watoto. Kwa hiyo vitu hivi anaona kwamba vinamfaa sana hapa ulimwenguni. Akipata maradhi kidogo, kishafikiria mfuko wake unaweza ukampeleka wapi? Huu mfuko wangu wa kunipeleka tu hospitali ya Mnazi Mmoja, wa kwangu mimi naweza nikaruka hata nikaenda Muhimbili. Wengi kusema mimi hata Ujerumani nafika. Kwa hiyo sibabaishwi mimi na kitu chochote katika matatizo ya dunia au afya au education au kitu chochote kingine, mali ipo. Kwa hiyo kikiwa kinatokea chochote, mtu anaifikiria mali yake. Kama hana mali, anawafikiria watoto wake. Nikitokea la kutokea, wako wapi? Yuko wapi fulani? Yuko wapi fulani? Yuko wapi fulani? Anakuwa murtah kwa sababu anajua navyo vidume nao watoto. Ndio maana yule ambaye hana watoto anahuzunika. Naam, lakini kwa hakika sio kwamba Mungu amekupa neema eti una mali au una watoto. Mungu amekupa mtihani, vipi utaitumia mali yako na vipi utawalea watoto wako, kwa sababu hao hao watoto inaweza ikawa sababu ya kukupeleka motoni kama ilivyo mali. Ndio maana Allah akasema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, kalla laysa al-malu dalila al-ikram wa laysa al-faqru dalila al-ihana. Pesa na mali sio dalili ya kupendwa, wala ufukara sio dalili ya kuchukiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Kupendwa na ubora ni pale mtu anapochaguliwa na njia ya kheri akawa mcha Mungu. Maana Mtume akasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu akikutakia kheri wewe atakuelekeza katika kukupa elimu ya sheria ya kuijua dini yako. Sema alhamdulillah, subhanallah. Kwa hiyo wale makafiri walio na mali na watoto, lan tughniya anhum amwaluhum, hazitowafaa hizo mali wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'a, mbele ya Mwenyezi Mungu kitu chochote. Na vile vile sio makafiri tu, mtu yoyote ambaye atatoa mali zake, hata Muislamu, lakini mali hizo la yuradu bihi wajhu Allah, zimetolewa si kwa lengo la Allah, labda anatoa apate sifa, anatoa kwa ria, anatoa kwa mambo ya kidunia, hazimfai kitu chochote mbele ya Allah, kwa sababu atakwenda siku ya Kiyama akute kwamba hakupata kitu, akiuliza ataambiwa huku nitaka mimi. Innama anfaqta liyuqala fulanun sakhi, ulitoa pesa zako watu wapate kusema wewe si bakhili, wewe ni mtoaji. Faqad qila dhalika, na hilo lishasemwa, kwa maana kwamba ujira wako umeshaupata duniani. Kwa hiyo atahadhari mtu hata akitoa, na ndio maana Uislamu umehimiza, sio kwamba hufai kutoa mbele ya watu, unaweza ukatoa, lakini innamal a'mal binniyat, nia yako. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum, mkidhihirisha sadaka mkazitoa wazi wazi, fa ni'ma hi, ni khairi, ni jambo zuri. Na mkizificha mkiwapa maskini, basi hilo ndio jambo zuri zaidi. Ndio maana katika kivuli siku ya Kiyama watu saba watakuwa katika kivuli, wa rajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha Hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, mtu ambaye ametoa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto hauna habari. Hii mikono hii ina habari zote, lakini ukatoa huu usijue ni kinaya, kwa maana unatoa kwa siri, unatoa kwa siri. Lakini ile kwamba bwana, waalike watu wote leo washuhudie saa fulani nitatoa msaada fulani, nitafanya mambo fulani, na nataka vyombo vyote viripoti, magazeti tena iwe abrazul anawin, zile headlines za mwanzo, ile fulani bin fulani leo ametoa kiasi kadhaa. Ikiwa hilo ndo lengo lako, hupati kitu. Lakini hata ukiwaalika vyombo vya dunia nzima, ripotini habari hii iwe katika magazeti, lakini lengo lako unataka kuwafundisha watu wawe wakarimu, unataka kuwabutua matajiri mabakhili, unataka kuifikisha kheri pahala popote. Allah anahukumu nini? Nia. Ustaz Khalid anatusomesha hapa mlango wa nia, anasema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, jeshi litakuja angamizwa. Bibi Aisha sema wana nini wengine hawamo kabisa, wameliona jeshi, wamezolewa zolewa katika soko, wala hawakuwa na nia ya kuivunja Alkaaba. Kwa nini na wao wameangamizwa? Kwa nini yaadhibiwa mwanzo mpaka wa mwisho? Fayub'athu awwaluhum asama wa yukhsafu awwaluhum wa akhiruhum thumma yab'athuhum Allahu ala niyyatihim, kisha Mwenyezi Mungu ataziangalia nia zao. Katika hawa wamo walikuwa wanakwenda kuivunja Alkaaba, katika hawa hawamo hawa. Allah anakutoa kama unywele unavyotolewa katika mkate kwa sababu ya nia yako tu. Kwa nia ni kitu kikubwa sana. Sasa usimhukumu mtu, bwana yule akitaka kutoa mpaka aite vyombo vya habari, usimhukumu. Pengine ana nia yake nzuri hata kuliko yule anayetoa kwa siri. Ndio maana ukasema usihukumu, wewe si kazi yako kuhukumu, mwachie Mwenyezi Mungu kazi yake. Ukimwona mtu anasali shingo ameibinda hivi kama inataka kuvunjika, usiseme anaonyesha watu, mwache. Mungu ndo anajua kama ni ria au si ria. Lakini kwa yule waziwazi aliyekuwa katika sala, alafu ukamwambia bwana, hongera, sala yako ilikuwa nzuri sana, nimeipenda. Akasema nalikuwa nimefunga pia, usije ukasahau. Huyu anaonyesha wazi kwamba anataka watu, kwa sababu saum hakuna mtu anajua isipokuwa wewe mwenyewe. Sasa ukitaka bwana, leo nimefunga, kama si Ramadhani mathalan, leo jamani nimefunga, msinione hivi, pamoja na ibada zote, lakini pia kufunga nimefunga, na jana nilitoa sadaka pahali fulani na hivi na hivi na hivi. Pia si vizuri, kwa sababu utawapa watu shaka. Basi mali haitokufaa kama utatoa katika njia ambayo si ya sawa, au itatolewa kwa malengo ambayo si mazuri. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, wala watoto wao hawatuwafaa min Allahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wa ulaika, na watu hao, ashabun nar, ni watu wa motoni. Allah situjalie miongoni mwao. Kwa nini imetajwa neno sahib? Sahib maana yake nini? Sahibi yangu. Sahib rajulu alladhi yulazimuka fi kulli waqt. Sahib maana yake ni yule mtu ambaye hakubanduki. Fulani sahibi yake ni fulani, kwa sababu ukimwona fulani jua yuko nyuma yake au yuko mbele au uko pamoja. Ndio maana ya sahibi yake. Sahib maana yake ni mulazama. Sasa makafiri sahibu wao ni nani? Ni moto, kwa sababu hawatobanduka katika moto. Subhanallah, angalia maneno yanayotumiwa. Allah anasema ulaika ashabun nar, hao ni marafiki wa moto. Hao yulazimuna nar, watakuwa wanadumu, wanaendelea, wanalazimika kuwa na moto maisha yao yote huko akhira. Hum fiha khalidun, wataishi milele, qarnan ba'da qarn. Allah tukinge na adhabu ya moto. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, ndio mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, mfano wa kile wanachokitoa kwa ajili ya maisha ya kidunia. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya. Mungu anataka kupiga mfano, wallahu yadribu al-amthal, na kwa mifano ndo mtu huwa anafahamu. Bas Qur'ani kuna mifano mingi sana.
Mmoja katika mifano ni huu, Allah anawafananisha wale wenye kutoa mali zao kwa ajili ya dunia, bado ni makafiri hao. Katika aya nyingine Allah alisema makafiri yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. Katika aya nyingine, waache watoe, wanatoa kwa sababu ya kukinga njia ya Allah watu katika dini yao na kuwaharibia. Waache watoe, fasayunfiqu, watazitoa, thumma takunu alaihim hasra, yatakuwa majuto kwao siku ya Kiyama, thumma yughlabun, na watashindwa. Sasa mfano wa hao wanaotoa mali zao katika njia isiyokuwa ya haki katika hii dunia, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin, mfano wa mali hizo zenye kutolewa kwa ajili ya mambo ya dunia ni kama mfano wa upepo. Rihin fiha sir, tena upepo wenyewe mkali, ndani yake kuna baridi kali. Sir yani bard shadid. Upepo si upepo tu unavuma, maana unaweza ukawa unavuma upepo lakini una joto, huu una baridi, baridi ambayo ndani yake kuna sumumu, zipo sumu, zipo chemical ambazo hazina kabisa manufaa. Ni kama mfano wa gesi ya sumu ikitasarab inaua mimea, inafanya kila kitu. Sasa ndo upepo huu, upepo huu unavuma unakwenda. Kamathali rihin fiha sirrun, upepo ndani yake kuna baridi. Asabat hartha qaum, upepo huo umekwenda kulipoint na kulipiga shamba na bustani la watu. Hawa watu wenyewe walilima vizuri, mimea imeshtawi, kila kitu kimeshanawiri. Sasa hivi wanasubiri nini? Mavuno. Wanasema kesho, kesho kutwa tutavuna. Upepo ukaja ukadamirisha na kushambulia shamba lao. Unaonaje wewe unapofika mwisho wa mwezi unasubiri mshahara, alafu bosi akakwambia huna chochote kwa sababu tunakudai, kwa hiyo sisi tumeamua mshahara wako wote tulipe, tujilipe wenyewe. Ulikuwa ushapanga kutumia hela zile njia mbalimbali na hivi, unaweza ukaanguka, unaweza ukaanguka bwana. Kuna mahela unayatarajia utayapata, ukija ukaambia huyapati, unaweza ukazimia, ukaanguka, ukapelekwa Mnazi Mmoja, watu wanakuja kukugagua, umetiwa drip, wanafikiri una malaria, kumbe ni hela tu ulikuwa uzipati, hukuzipata tena. Naam. Kwa hiyo Allah anasema kamathali rihin, kama mfano wa upepo, fiha sirrun, ndani yake kuna baridi, asabat hartha qaumin, imelipata au imeligonga na kulidamir shamba la watu. Watu hao dhalamu anfusahum, wamedhulumu nafsi zao kwa kutokuwa sawa mbele ya amri za Mwenyezi Mungu. Fa ahlakatu, upepo huo hatimaye, fadammaratu, ukalidamirisha, ukalichoma shamba lile, ukaua mimea yote, ikawa wale watu hawakupata chochote. Fa ahraqathu wama dhalamahum Allah walakin anfusahum yadhlimun. Ndiyo, na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu chochote watu hao, lakini wenyewe wamedhulumu nafsi yao. Huo ndio mfano wa mtu mwenye kutoa mali yake sio kwa lengo la Allah. Kama alivyopata hasara yule ya nguvu na kulima na kusubiri na bidii, pengine kunyesheleza mimea yake, sasa anasubiri nini? Natija haipati. Ndio yule aliyetoa mali yake kwa ria, kwa dunia, kwa mambo mengine, akifika kwa Allah, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnah haba'an manthura, amali yake tutaifanya ni kama vumbi imepeperushwa hewani, halina thamani, hakuna thamani.